Haleluya. Biblia inasema kwamba Mungu wetu ni Mungu wa roho saba. Kitabu cha Ufunuo, ile ya saba inamkamilisha Mungu. Roho sita, shetani hizi na yeye anazo. Haleluya. Lakini hii ya saba imemshinda, sita anazo. Haleluya.
Amen.
Lakini ile ya saba inayomkamilisha Mungu ndiyo Kristo aliomba ile ya saba ikae kwetu, kanisa la Agano Jipya, roho ya utakatifu. Haleluya. Aliomba Kristo akasema, msitoke nje ya Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uwezo kutoka juu, yaani huyo roho atakapowashukieni. Yaani hiyo ni roho ya utakatifu. Haleluya. Lakini hii ya shauri ya uweza, kama anavyosema Isaya katika sura ile ya 9, anachambua zile roho saba za Mungu. Hizi shetani na yeye anaweza akaoperate. Ndio maana unamsikia mtu anasema kwamba lakini sasa mchungaji, mbona pale wanahubiri Injili? Mbona wanatumia Biblia? Mbona kila kitu kinafanana na sisi? Lakini ukimwambia pale sio kwenyewe, au Mungu akisema yule mtumishi sio mtumishi wangu, unaweza usiamini, kwa sababu maeneo yote sita anafanana na kanisa, moja amefeli. Haleluya. Ambalo ni la utakatifu, kwamba shetani hawezi kuiga, hawezi kujifanya, hawezi kutengeneza kuwa mtakatifu. Hiyo ameshindwa 100% kabisa, ameshindwa. Lakini hii mambo ya miujiza, ana miujiza mpaka unachanganyikiwa. Haleluya. Sijui mambo ya uponyaji, sijui mambo ya nini. Yaani wakati mwingine hata kushinda hata sisi wenyewe ambao unasema kwamba tunahubiri katika roho na kweli. Yaani unaonekana umezidiwa ukienda kwenye maeneo ya miujiza, wanatenda miujiza mikubwa, au ukienda maeneo ya hela, yaani wao wako vizuri kila kitu A. Lakini sasa hili moja ambalo linamkamilisha Mungu kwamba kutoa ile chapa ya Mungu mwenyewe ambayo ni utakatifu, hii sasa ndio haipo, ndio inatufanya tuseme kwamba hapana, pale Mungu hawezi kupatikana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu huyo huyo akatoa orodha ile ya makanisa, akaonesha makanisa yale saba kwamba ni mifano ya makanisa leo, lakini ilitumika neno saba kwa sababu ndio ukamilisho wa Mungu mwenye roho saba, ambaye hiyo ya saba ni utakatifu, ambaye aliumba dunia kwa siku saba. Ile ya saba akaitakasa, lakini haikusemwa ni ipi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya saba ile akaitakasa. Hivyo hivyo ukitoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo kimetembea katika nyakati saba. Lakini leo tuko katika kipindi cha ngapi? Cha nne. Ambacho cha nani? Ni cha neema. Unahubiriwa tu taratibu, unacheza, unafanya nini, wakati mwingine unaingia kanisani, wakati mwingine yaani hakuna shida kwa sababu ni kipindi cha neema. Lakini tukitoka hapa tunaingia nyakati ya mpinga Kristo, ambayo sasa ndio ina maandalizi yake aliyesema Kristo katika Mathayo. Haleluya. Mfumuko, mlipuko wa manabii na nini na kila kitu, kwa sababu tunahama sasa, tunaingia katika nyakati hiyo inayofuata, ambayo nyakati sasa ya ngapi? Ya tano, ambayo ndani ya tano ndio kutakuwa na kipindi cha nini? Cha dhiki kuu. Maana ile roho itatawala ulimwengu kwa miaka 7, mitatu na nusu ya kwanza ya raha, mitatu na nusu kipindi cha dhiki kuu. Haleluya.
Amen.
Tukitoka hapo sasa tunaingia utawala nini? Wa Kristo, miaka 1000 katika Yerusalemu ya duniani. Kutoka hapo tunaondoka, tunakwenda sasa kule tulipoandaliwa.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo leo mtu akifa akiwa anatenda mema, anaenda kwenye mji wa nini? Wa masubirio, ambao sasa huo mji wa masubirio ni paradiso. Sio kwamba anapitiliza moja kwa moja, no, anakwenda kwenye mji wa masubirio. Akifa akiwa anatenda mabaya, Anakwenda kuzimu kuanza adhabu ya kwanza ya moto kule kuzimu, sio ule wa hukumu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kule paradiso unakutana na wengine kule waliotangulia, kama mtu alikufa, mchungaji alikufa, si nani alikufa, ambaye ametenda mema, unakutana nao kule. Kwa hiyo Kristo katika ujio wake anapitia kule sasa. Anakuja sasa katika ulimwengu. Lakini sasa leo sio sikupanga huko, ila tungoja tuangalie habari ya makanisa. Ila ni vizuri tukiwa tunafundisha au tunafundishana mafundisho ambayo tujue nini kinaendelea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sasa hivi kuna mafundisho aina nyingi. Sasa tukiwa kule, wakati sasa tunafanya changing ya kwenda katika mahali ambapo Kristo ametuandalia, ndo anasema katika Wakorintho tunavaa mwili mpya wa kutokuharibika. Mwili ambao kama mtu aliokoka akiwa kilema, kule hawezi kuingia akiwa kilema. Si ulipata ajali katika mkono, huwezi kuingia kwa sababu utavaa mwili mwingine. Sasa tuangalie habari ya makanisa. Anasema tutaangalia kitabu cha Ufunuo. Kama tutaweza yote sawa, kama tutaishia mawili sawa. Anasema Ufunuo wa Yohana. Nitaanza nyuma ili uelewe, kwa sababu hichi kitabu ni cha kwenda nacho taratibu. Anasema katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 9, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nani katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Nami nilipomwona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiye anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakuiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima. Haleluya. Anaanza hili kanisa la kwanza, mwishoni anamaliza anasema kwamba yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye aliyekuwa na masikio asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Anasema kwamba hili kanisa la kwanza Kristo analikumbusha juu ya upendo. Linaonekana maeneo mengine liko vizuri, au anaonekana maeneo mengine yuko vizuri, au unaonekana maeneo mengine yuko vizuri, lakini tunapofika kwa habari ya upendo, hili kwako limekuwa sifuri, au hili mtu huyu amekuwa sifuri. Kuna watu katika makanisa au kuna watu ambao wanasema kwamba wao wanasali, haijalishi kwamba ni kanisa gani, haijalishi kwamba ni sehemu gani, lakini unamkuta ana chuki imejaa katika nafsi yake. Neno upendo halipo kabisa, ambalo lifika mahali Paulo alilazimika sasa kuhubiri na kufundisha habari ya upendo, mpaka akafika mbali akasema, hata ukiwa unanena kwa lugha, hata ukifanyaje, bila upendo ni kazi bure, kwa sababu ya kwamba kanisa lilionekana ndani yake upendo ule wa kanisa, upendo ule wa kupendana, upendo ule wa kushirikishana, upendo ule wa kusapotiana hakuna tena katika kanisa. Lakini maeneo mengine watu wanaonekana wako vizuri, maeneo mengine wanakemea, maeneo mengine wanasubira, maeneo mengine wanavumilivu, maeneo mengine wanafanyaje, lakini tunapokuja kwenye point ya upendo, maanake kanisa la Bwana lazima liwe na upendo ndani yake. Haleluya! Lazima upendo upatikane ili mambo yaweze kwenda, ili kanisa liweze kwenda, lazima upendo upatikane, kwa sababu kanisa linachukua watu wa aina tofauti tofauti, wana elimu tofauti tofauti, wana jinsia tofauti tofauti, wana muonekano tofauti tofauti. Sisi wote ili tuweze kuunganika, tutaunganika na upendo, sio kwa pesa, maana huyu anaweza akawa nazo, huyu asiwe nazo. Haleluya! Sio kwa nyumba, huyu anaweza akawa nayo, huyu asiwe nayo. Tukitumia pesa, tukitumia majumba, tutagawa, watu watagawanyika. Lakini kanisa la Bwana ambalo Mungu analisema lile la kwanza kwa kulikumbusha, sina shaka na maeneo mengine, lakini ndani upendo umekufa. Tena anasema kumbuka ukayatende yale mambo ya kwanza, manake wakati unaanza inawezekana, au wakati linaanza inawezekana upendo ulikuwepo, lakini baadaye ukaanza kupotea, chuki ikaanza kuinuka kanisani, huyu anachukia huyu, huyu anakwenda anaangalia kwa huyu, huyu anatazama haoni kwa huyu, huyu anasema hivi, sijui huyu anamwangaliaje mchungaji, sijui mzee wa kanisa. Upendo ule wa kushirikishana, upendo ule wa kukaa pamoja, upendo ule wa kukaa kitumishi hakuna tena, lakini maeneo mengine yote wako vizuri. Haleluya, haleluya! Ndio maana akasema katika lile tunda la Roho mojawapo likatajwa neno upendo, kwa sababu upendo anasema uvumilia, utakabali, ufanyeje, uweka hivi, uweka hivi. Maanake katika lile tunda la upendo yanazaliwa na mambo mengine ambayo haya yote yanamkamilisha Mungu. Akaanza nyuma akasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.